Je, kuna jambo linaendelea kati ya mwimbaji wa Uganda Laika pamoja na Harmonize? Kwa sababu alikuja mara ya kwanza wiki kama moja iliyopita au mbili, then akarejea Uganda, halafu wiki hii amerejea tena na alikuja kwa mwaliko pale Elements ambapo ametumbuiza Alhamisi hii, au sio? So Laika kaenda pale katumbuiza Elements na vitu kama hivyo, na mwenyeji wake ni yule yule Harmonize, au sio? Well, so hizi hapa ni video ambazo Laika ameshare kwenye page yake ya Instagram, ameripost kutoka kwenye page ya Elements ambapo ndio alikuwa na perform. Kupitia Instagram, Harmonize ameshare hii hapa video ambayo inamuonesha akichorwa tattoo, alafu akaandika, "Should I put a new face on my skin? Hi my camera woman Laika Music, ila sijui nitakoma lini." So amejichora tattoo hapa akimaanisha kwamba je, aweke sura ya Laika kwenye ngozi yake ama vipi? Na aliyekuwa anachukua hii video ni Laika mwenyewe. So tattoo yake aliyochora ni hii hapa ambayo inaonesha vialama vya muziki. Then akaweka hii hapa picha ya Laika mwenyewe pia akiwa na tattoo ya aina hiyo hiyo, afa akaandika Omulungi Laika Music na kuweka hizo emoji, bendera ya Uganda na vitu kama hivyo. Then akashare hii hapa page ya Laika Music ambayo imepata verification, na aliyesababisha hii bila shaka ni connections za Harmonize. Alafu akaandika "Did it for my Ugandan best female Laika Music." Hasa hapa huyu Mkwawa ambaye ndo amemfanya hiyo kazi ameandika account ya shemeji yetu Laika Music sasa ipo verified, original kabisa, blue tick by me. Kwenye Insta story ya Laika mwenyewe ameriposti ile video ya Harmonize aliyesema kuhusiana na je aweke sura nyingine, halafu akaweka hii hapa video ikionyesha naye pia akichorwa tattoo zinazofanana na ile ya Harmonize, vya alama vya muziki. Sasa nini hiki? Je, Harmonize na Laika Music ni wapenzi tayari au nini ambacho kinaendelea? Hilo ni swali. Na Harmonize na tattoo bwana hakai mbali. So sasa hivi ana tattoo mpya ambazo zimematch na tattoo ya huyu mrembo Laika. Je, ni shemeji yetu? Sasa hivi tupo Uganda, tutajua. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.